Licha ya kuendelea kudumisha mila na desturi, jamii ya kifugaji wa Masai imeaswa kuunga mkono shughuli zingine za kimaendeleo ikiwemo elimu, usimamizi wa miundombinu pamoja na kujitokeza kujiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na serikali kuu mwaka 2025. Wito huo umetolewa na mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi CCM wilaya ya Monduli, ndugu Kisioki Mwitiko, akizungumza kwa nyakati tofauti na wananchi wa jamii hiyo katika kata ya Engaruka na kata ya Mfereji alipohudhuria sherehe za kimila zilizofanyika katika kata hizo. Amesema jamii ina wajibu wa kuendelea kudumisha mila zake bila kuathiri shughuli za kimaendeleo, kwani serikali ya awamu ya sita ni shirikishi na inawajali wananchi wake.
Mimi pamoja na kamati yangu ya utekelezaji wilaya tulipata mwaliko katika matukio mawili ndani ya siku moja ya kijamii, na tulianzia kule Engaruka ambapo tuliweza kuhudhuria sherehe ya vijana wa kiume wa rika la Megoliki wakijiandaa kwa ajili ya kupelekwa jando. Tulienda pia kushiriki kama wanajamii, lakini pia kama viongozi ndani ya wilaya yetu ya Monduli. Na kikubwa pale tulioenda kuonyesha ushirikiano wetu, lakini zaidi pia tulienda kwa ajili ya kuendelea kusisitiza jamii ya kifugaji, sasa jamii yetu ya Kimasai, kuwapeleka vijana au watoto shule, lakini zaidi pia kuendelea kutoa hamasa. Mwezi wa saba ni kesho kutwa tu, na uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura litaanza, na lazima watu wapewe elimu ya kujiandikisha ili waweze kupata haki yao ya kupiga kura mwishoni mwa mwaka huu katika uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia kwa ajili ya kujiandaa mwakani kwa ajili ya uchaguzi wa serikali kuu. Kwa hiyo tulifanya pale Engaruka, lakini mchana pia tuliweza kuhudhuria hapa Mfereji ambapo ndugu yetu na rafiki yetu ambaye pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa kwenye chama chetu cha Mapinduzi na kaka yake walikuwa na sherehe za kuchinja madume ya rika. Kwa hiyo tulikuja kushiriki nao, lakini pia tulipata nafasi ya kuendelea kutoa elimu ile ile tuliyoitoa Engaruka. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa tulichokifanya, na watu wametuelewa. Na uzuri pia nilikuwa na kamati ya utekelezaji ya jumuiya ya wazazi wilaya Monduli, lakini pia tuliweza kujumuika na katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Monduli na viongozi wengine pamoja na mwenyekiti wa chama kata hii ya Mfereji.
Katibu wa jumuiya ya wazazi mkoa wa Arusha ambaye pia ndiye katibu wa wazazi wilaya ya Monduli Bi Beatrice Mandia pamoja na katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Monduli Bi Rukia Mbasha wameendelea kusisitiza swala la kujitokeza kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la mpiga kura pamoja na kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali, huku wanawake wakiaswa kujitokeza kwa wingi.
Nimetoka Engaruka mimi, nimeona wale watoto, lakini tumewaasa watoto wale wasome na tumekubaliana watoto watasoma. Lakini pia niwapongeze kwa upendo mliokuwa nao. Ila kikubwa tunaingia kwenye uchaguzi. Wakina mama mjitokeze kugombea, si ndio? Au wakina baba wanawakataza? Hawakatazi? Wanasema tukisema wakina baba wanatuchapa. Msikatazwe. Mjitokeze kugombea na ikiwezekana mpige kula na mchague viongozi ambao watatuvusha.
Tunakwenda kwenye uchaguzi. Mimi ninachojua na nilichokikuta na ninachoendelea kukiamini kwamba Mfereji hakuna upinzani, ni CCM tupu. Lakini hata kama ni CCM tupu, tusikose haki yetu ya msingi linapokuja daftari kujiandikisha, tukaacha kujiandikisha. Tutoke kwa wingi tukajiandikishe. Tulio wengi hapa hatuna vitambulisho vya NIDA. Tulikatazwa na wengine tulisema hicho sisi hatuna umuhimu nacho. Leo kuna mambo mengi yanasimama kwa sababu ya mtu kukosa kitambulisho cha NIDA. Sasa daftari litakapoanza, sisi kama chama tutapita kwenye maeneo yetu. Inawezekana tusionane na watu wote, lakini tuliopo hapa tukawa wawakilishi wa kuwaambia wenzetu daftari la mpiga kura linapokuja tukajiandikishe.
Wajumbe wengine wa kamati ya utekelezaji akiwemo katibu malezi, elimu, afya na mazingira ambaye pia ni diwani wa kata Monduli Juu na makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Monduli Mheshimiwa Thomas Meyan pamoja na Bwana Daniel Porokwa akitoa salamu za mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Manyara ndugu Toi Makiroyan wamesema.
Kipoito ajing' atua engelare. Mwenyekiti, tuna siku chache kwa ajili ya uchaguzi. Yaani baada tu ya tarehe 31 wenye viti watakuwa wamestaafu, wanasubiri uchaguzi mwingine. Kake mategelu iltung'anak sidan oonyor enkop ang', ooretoki sii iyiook, iltung'anak oota nduat oonkibelekenyat nerikoo iyiook tiatua orkuak lang' lormaasai. Amu ore ena naaji nikiasita tene naa orkuak lormaasai, enaa eme nejia? Paa kamaa naaji tenelotu oltung'ani nikenoki oltung'ani ajo mekure iwezekana pee kijing' atua orkuak lormaasai, kesidai? Kiyieu naaji iltung'anak oodolisho ooretoki nena pookin neitashe nerrip sii enkop ang' pee melo.
Mwenyekiti wa wazazi wa wilaya. Huyu jamaa ni mwanaume na nusu. Ni mwenyekiti ambaye hatujawahi kupata mwenyekiti kama huyu katika jumuiya yetu ya wazazi. Ni mtu ambaye amezunguka wilaya hii ya Monduli kwa kufanya kazi ya maendeleo, lakini pia kazi ya chama. Tumpongeze sana na kumwombea aendelee kufanya kazi za maendeleo, lakini pia kuleta uhai wa chama chetu. Ila nina salamu kutoka mwenyekiti wa CCM mkoa wa Manyara, Mheshimiwa Peter Kiroya Toima. Tulimkaribisha kama boma. Alikuwa afike lakini amepata udhuru, akanipigia simu akasema nilete salamu zake. Salamu zake ni hizi. Kama mnavyojua, sisi tulikwenda kumuomba atusaidie kuhusu ujenzi wa shule ya msingi katika kitongoji chetu cha Mbopong. Kama mnavyojua ya kwamba shule ya msingi ni mbali kutoka hapa kilomita zaidi ya 20. Tukaenda na uongozi wa kitongoji hiki tukiongozwa pia na mwenyekiti wetu wa kata Angorai. Tukaenda Simanjiro kumwendea mzee Toima na akatupokea, tukamueleza shida yetu na akafunga safari akaja hapa, akaja kuona kazi nzuri tuliofanya kama wanakitongoji kuanza kujenga darasa kwa ajili ya watoto wetu. Tumejenga darasa kwa nguvu za wananchi hapa. Tumejenga darasa moja, tukamleta akafika, naye akatuunga mkono na akakubali ombi letu kwamba atatujengea madarasa 8.
Jina langu ni Obedi Emmanuel na hii ni ABC.